Mchambuzi na mtangazaji wa Azam TV PASCAL Kapombe, heshima yako.
Bwana, shukrani sana. Hivi unajibuje muda kwambia heshima yako? Naambia hata wewe au?
Vyovyote vyovyote.
Ah, basi na wewe pia heshima yako.
Shukrani. Vipi, uko poa?
Ah, mimi niko fresh kabisa na shukuru sana kwa kunitembelea na hongereni kwa kazi nzuri.
Asante. Naona mwaka umeanza kidogo na unapendeza.
Kabisa kabisa.
Michezo na nafasi za vijana katika fursa ya utangazaji.
Nafasi za vijana ni kubwa. Sasa hivi wanaofanya vizuri ni vijana. Tofauti na miaka ya zamani, watangazaji wa mpira wengi walikuwa watu wazima. Hai siku hizi vijana wote, Baraka Mpenja kijana, Ngoda kijana, Kula bado kijana, Gharib Mzinga, Bongi, Injo, wote bado vijana.
Gari nje.
Yaani ukifuatilia unakuta vijana vijana, Nazareth Upete wa TBC bado bwana mdogo sana.
Yeah.
Yaani vijana wote yaani wanaotangaza sasa hivi ambao wako kwenye spotlight, yaani wale vijana ukiuliza bana mtangazaji gani, hauwezi kukuta majina ya Wakongwe tena, kina mzee wangu aliotufundisha kina Soka Mwinyi hapana, kina Chazo wameshastaafu.
Mm.
Kwa wengi ni vijana. Kwa hiyo soko tayari limehamia kwa vijana.
Vijana.
Kwa hiyo mtakuwa mnapishana kwa sababu kuna kupanda na kushuka, leo umepanda umeshuka, kapanda huyu, leo kapanda huyu, hivyo hivyo ndio maisha yalivyo. Hamwezi kuwa at par wote kwa wakati mmoja, lakini vijana wanafanya vizuri sana. Mwenyewe ukisikiliza mtu kama Mwakalobo unasema yes, yes, jamaa yuko vizuri.
Mwakalobe na historia za Gharib Mzinga.
Ukimsikia Ibwe unasema yes, ukimsikiliza Mzinga unasema hapa ndo kwenyewe, ukija kumsikiliza Injo unasema mbona balaa. Yaani kwa vijana kwa kweli wanafanya vizuri, lakini sasa kwa wale ambao bado hawajapata kazi waendelee kukomaa.
Eh,
Maisha huwa unaanza taratibu alafu na kwenda. Hauwezi tu kumaliza chuo Azam TV. Wapo wenye bahati hiyo, lakini si rahisi sana.
ah,
Umemaliza chuo tu TBC, sio wote wana bahati hiyo. Ukipata sehemu ya kufanya kazi, onyesha kiwango chako, watu wakikuona kule watakuchukua. Watu wameonekana kina Abdulaziz yule kana kwenye Mpenja TV anafanya vizuri, akachukuliwa Yanga. Kina Togo wameonekana wanachambua vizuri mechi wakatolewa kule Mwanaspoti Simba. Kina Kabo wameonekana wanafanya vizuri, yuko Yanga, Ahmed Ally yuko Simba, Ibwe yuko Azam. Sijui maneno, unaona vijana wametoka chuoni wanafanya vizuri kama kina Msukula chambua vizuri sana, kina Michael Kashindi, unaelewa, unaona uchambuzi vizuri.
Msukula.
Kwa watu wana yani, ukipata nafasi ya kuonyesha kitu wewe kionyeshe, alafu inawacha watu waamue.
Waone kweli. Na mwishoni kabisa, kitu gani wewe kama wewe unakifurahia katika tasnia hii ya utangazaji, na ni moja kati ya mashabiki wako ambao nimekuwa nikushuhudia na ni mmoja kati ya watu unanivutia sana katika utangazaji wa soka. Kitu gani wewe kinakuvutia katika tasnia nzima ya habari,
Ni utangazaji wa wenzangu.
wenzako wanapotangaza?
Yani wenzangu wanapotangaza mimi huwa na enjoy sana, naona yes, kumbe tuko vizuri. Yani hiyo nikisikia huwa nakaa msikiliza Gharibu, namsikiliza Mwakalobo, namsikiliza Kideo, namsikiliza Ngoda, namsikiliza Mpenja, unamsikiliza Mpete, unamsikiliza Nixon, unamsikiliza, unaona tupo vizuri.
Kweli.
Yani kwanza ni watu wa rika moja, ni watu ambao unaweza kumpigia simu kumwambia ah, mwanangu hapo umechemka, sio hiyo, au mwanangu leo, mwanangu umefanya vizuri. Yani watu wa age yako ambao unazungumza nao, mnaweza mkakutana, mna mingles, ni watu ambao mnaonana. Yani mimi na wewe tunaweza tukaonana, lakini wewe unaweza kukutana wapi na Baruani?
Ah, Mwalimu Weza.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni ukiona watu wa level moja tunafanya vizuri, huwa mimi kwa kweli na enjoy sana sana.
Shukran sana.
Sasa.